Mufti, kwa niaba yako kwanza ni utambulisho, nitambulishe baadhi ya waliohudhuria, lakini wengine nitakuja kuwatambulisha wewe mwenyewe kwa sababu utakuwa unawajua zaidi. Lakini mimi nitambulishe viongozi wako ambao uliokuwa nao. Kwanza tunao wajumbe wa Baraza la Ulama ambao wako hapa, Sheikh Shabani Juma yuko hapa mkono wako wa kulia, mshauri wako. Katibu wetu Sheikh Hassan Kizenga ambaye ni katibu wa Baraza la Ulama. Lakini tunaye baba yetu ambaye ndiye mwenyeji Sheikh Ali bin Zuberi wa Mbwana, yeye ndio mwenye jambo lake hapa, ndiye mwenyeji zaidi. Lakini Mheshimiwa Mufti, kwa kipekee tunao masharifu ambao wakiongozwa na Sharif Saleh Al-Ahdali na Sharif kijana wangu Al-Hatimi Al-Hadi Al-Hatimi ambaye yuko hapa, na kwa kuwa wewe ni mtoto wa masharifu umependa mambo yote yaendeshwe na masharifu. Lakini Mheshimiwa Mufti, tunao mashehe wa mikoa kwa namna ya kipekee hao ningeomba wasimame kwa pamoja ambao wamehudhuria hapa, tukiongozwa na shekhe wa mkoa mzee wetu ambaye ndio mtu mzima kuliko wote, Shekhe Kibaruta. Mngesimama mashehe wa mikoa kwa umoja wetu ambao tumehudhuria katika shughuli hii ya mzee, wote tusimame. Na moja Sheikh Hassan Kabeke Mwanza, Sheikh Mustafa Rajab Dodoma, Sheikh Sahibu Lihya Shinyanga, Sheikh Makusanya maana ndevu zake ametushinda sote. Tunaye Sheikh wa Singida yuko hapa, Sheikh Chabuta yupo, Sheikh Mlewa yupo Kilimanjaro, Sheikh Khalili yupo Kakulukulu Ladhi yupo, Sheikh Batuza yupo. Mheshimiwa Mufti, hawa ni masheikh wa mikoa wote wako hapa na mwenyeji wao, tukae. Au Sheikh wa Morogoro nimemsahau, na Sheikh Hussein. Sheikh wa Njombe yuko hapa. Sheikh wa Morogoro nimemsahau. Sheikh wa Mtwara yupo? Sheikh Mangochi hakusimama. Lakini kwa uzee nadhani Sheikh Mangochi ni mzee kuliko Sheikh Kibaruta. Sijui mkoa hivi nani akbar minkum? Nani mkubwa zaidi kati yako na yeye? Kweli leo umepigwa uzee, unarudi kwa Mangochi. Mheshimiwa Mufti, makao makuu, vijana wako wote wamehudhuria wakiongozwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu. Katibu Mkuu usimama Alhaji Nuru Mrumba, na watendaji wote maafisa wako hapa. Muhasibu Mwenda yuko hapa, Abdul Shakur yuko hapa, mkurugenzi Said Fadhal. Said Fadhal ni ukamilifu wa mambo haya, mashaallah, ni ukamilifu wa mambo haya yanakwenda kibaraka baraka, masaidi wanaongezeka. Karibu Said Fadhal. Alhamdulillah, tukae. Makao makuu, Mheshimiwa Mufti, na vijana wengi ambao siwezi kuwataja wote, na Alhaji Babu wako hapa, kina Peta, wengi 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 wako hapa, hatuwezi kuwataja wote, lakini mashehe wa wilaya, mashehe wa wilaya wote wasimame, na Sheikh wa Mkuranga hapa, Sheikh wa Kigamboni, mashehe wilaya nyingi siwezi kuzitaja zote, ila Longido, kina wapi wapi, wengi wengi wengi, wote hao Mheshimiwa Mufti wamekuja katika akdi hii ya binti yako. Tukae. Lakini kuna wageni wengine ambao wewe Mheshimiwa Mufti unawajua zaidi, na tutakuomba ili matushukuri ukitoa wewe mwenyewe kwa ukubwa wa jambo lenyewe, badala ya kukitoa mimi kama mtoto, wewe mwenyewe ndio utoe kilima cha kuwashukuru wageni wako.
Mimi na Ulega leo hatuna jambo, wote ni watoto, ila nitachofanya Ulega kwa sababu ni mwanasiasa na Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya mimi yeye ndo atakukaribisha wewe utoe kilima cha shukurani, kwa sababu ni mtoto wako, ana mapenzi na amekuja ameanza shughuli zake kama naibu waziri. Naibu waziri ni waziri, anafanya majambo mengi kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo atakukaribisha wewe Mheshimiwa Mufti, na ratiba nyingine yote iliyobaki Mheshimiwa Mufti utaimalizia wewe mwenyewe baada yako, nani amalize kwa dua. Mabwana wako wengi, basi walillahi alhamdu, kama al-amru bi tawfiqillah, jambo limekamilika kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Rafiki yangu Juma anakukaribisha fi baiti nubuwa, katika hii nyumba tukufu sisi tumetangulia. Kwa hiyo nawe karibu, nyumba ya kheri, nyumba ya baraka. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuombe, nimesahau kilima cha Ustadhi Al-Hatimi. Baada ya kilima chake ndio Mheshimiwa Naibu Waziri atamkaribisha Mufti kutoa kilima cha shukurani. Sheikh Alhadi Al-Hatimi, karibu sasa utupe kilima munasaba na hafla hii.